Bwana, kama unavyoona mambo yanazidi kuwa hivi, mambo ni bomba kabisa, na mimi ni Kiligo 24, mambo yanazidi ku happen huku nyuma aisee. Ni hatari sana ukumbi wa Mahengela hapa. Tunaukaribisha mwaka namna hii, mwaka tumeupokea vizuri sana, maana hakuna mtu ambaye ameumia, hakuna mtu ambaye amefanyiwa fujo. Leo ni siku ya kudamsh tu. Bwana, karibu sana, ni ukumbi ni Mahengela kwa ajili ya kukiamsha, na mimi ni Kiligo 24. Eagle Entertainment, kama unavyoona watu wamezidi kudamsh pamoja sana. Kiligo 24 au sio? Hours. Bwana, mambo ni aje?
Mambo safi tu.
Uko poa kabisa?
Niko fresh.
Wanakujua kama nani?
Mimi wanajua kama Mkongomani.
Mkongo man.
Mkongomani.
Hii show unaiona onaje?
Hii show naiona kama kawaida.
Ina tofauti gani na show zingine?
Yaani haina tofauti yoyote. Yaani show nzuri sana.
Ni show?
Show nzuri sana.
Ukubwa wake wa hii show, yani uzuri wa hii show ni nini?
Ukubwa wa hii show yani ni furaha ya watu na wingi wa watu. Ndio uzuri wa show.
Ni kipi ambacho kimekuvutia mpaka ukahamasika kuja kwenye hii show?
Kitu ambacho nilivutia kuhamasisha kuja kwenye show hii ni kulingana kupokea mwaka mpya. Unasherehekea mwaka. Na tunasherehekea kwamba nimetimiza miaka 34 katika mwaka huu.
Wewe una miaka 30 na ngapi?
34.
Ni kitu gani kikubwa ambacho umekifanya mwaka 2020 alafu ni cha kijinga?
Kitu kikubwa ambacho nilifanya mwaka 2020 ni kazi yangu ambayo inaniingizia masilahi, ndio ambayo nilifanya kwenye mwaka huu 2020 uliopita.
Ni kitu gani cha kijinga ambacho ulikifanya mwaka 2020?
Kuna kitu kijinga ambacho nilifanya mwaka 2020.
Hamna kitu cha kijinga.
Sijafanya kitu chochote kijinga.
Okay, asante sana. Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Bwana, mambo ni aje?
Kama kawaida inakuwaje?
Shwari kabisa. Wanakujua kama nani?
Mimi wananifahamu kama Kendrick Lamar.
Show leo imekaje upande wako babu?
Show ya leo imekaa makini. Nimeenjoy nini, nimefika nimekutana na wana kibao. Show.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia ambao ukaamua kuhudhuria kwenye hii party?
Hii kwanza naweza nikasema kwamba kitu kilichonivutia kwenye hii party ni kwamba nimekuja kumsupport brother yangu, ndugu yangu au mfanyakazi mwenzangu, brother Kuku.
Ni kitu gani cha tofauti ambacho umekiona kwenye hii party au na tofauti na party ambazo ushaingia?
Katika party ambazo nishawahi kuhudhuria, hii hapa ni ya kipekee kwa sababu kuna interview kama hivi, umeona eh? Alafu kuna ukiingia getini pale unakutana na vinywaji, alafu bei che, yani hivyo.
Au sio? Unawaambia nini wana?
Mimi naambia wana mwanangu endelee kusupport mwanangu, Sengerema tunaweza uongo. Show.
Au sio? Bwana, hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Pamoja sana niko na mwanangu wa nguvu hapa kwa ajili ya kupokea mwaka 2021 na kuaga mwaka 2020. Shout out sana, nizamu ikuongoze mwanangu. Best, mambo?
Poa, niambie.
Uko poa?
Mimi niko poa sana.
Show ya leo imekaje kwa upande wako?
Show leo imekaa poa, naona watu wengi wamedamshi nini.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia ambao ukaamua kuhudhuria kwenye hii party?
Kitu kilichonivutia nimekuja kushangilia siku ya ukuu ya mwaka mpya.
Siku ya sikukuu ya mwaka mpya, lakini sasa kuna kitu gani ambacho kimekuvutia ambao ukaamua kuingia Mahengela?
Of course nimeamua kuingia Mahengela kwa sababu ndio ukumbi wetu hapa Sengerema. Hatuna ukumbi mwingine zaidi ya Mahengela, tunaikubali sana Mahengela.
Unaizungumziaje ofa ya leo?
Ofa ya leo iko poa, lakini ningependa kwa sababu mimi ni dada kwa upande wa Champion Baba Shop, ningependa kuwakaribisha wateja wetu wasije wakahama kwa sababu sikukuu imeisha. Hapana, sisi huduma zetu zinaendelea kama kawaida.
Au sio?
Ndio.
Unawaambia nini watu ambao wameshahudhuria kwenye hii party? Kama hivyo unaona wewe umechelewa kidogo, lakini sio mbaya, umehudhuria party. Unawashauri nini watu ambao wameshafika kwenye hii party?
Naambiwa wazidi kuja kwa sababu huku kuna mambo moto moto.
Au sio?
Ndio.
Haya, poa, karibu sana.
Asante.
Haya, asante. Bwana, mambo ni aje? Kama kawaida tunazidi kukiwasha huku ndani ya ukumbi wa Mahengela, mambo yanazidi kudamshi kama hivyo. Mimi ni Kiligo 24 na hii ni Ngoko TV. Babu ni aje?
Safi bro, safi safi.
Asiye mzuka kabisa.
Mzuka mzuka kama wote.
Wanakujua kama nani?
Kwa Sengerema nafahamika kama Edwini au Mapateni.
Edwini ama Pattern.
Ya.
Unaizungumzaje show ya leo?
Show ya leo imehappen kinoma, iko very hot.
Exactly.
Leo kuna ofa.
Yeah.
Nadhani wewe mlangoni umelipia shilingi ngapi na umejaliwa namna gani?
Ofa unavyosema ofa kivipi?
Namaanisha yani mlangoni umelipia bei gani na umejaliwa kiasi gani yani?
Ndio. Yaani mimi kwa tamasha ilivyo hapa nilikuwa nafikiri labda hata ni mamilioni ya pesa au 20,000, kumbe tunashukuru Kingilio ametufanyia bei ndogo, unakutana na kinywaji pale. Jambo la kumshukuru Mungu.
Okay, asante sana. Huyo ni Edwini na mimi ni Kiligo 24 wa Ngoko TV. Shout out, shout out sana. Heri ya mwaka mpya nawatakia wote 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 wanangu wa kitaa pamoja sana. E bwana, mambo ni aje? Niko na mzee wangu hapa, mzee shikamo.
Marahaba, vipi?
Poa poa.
Fresh.
Shwari kabisa.
Tuko pamoja.
Karibu kwenye show.
Niko pamoja na wewe.
Umepokeaje mwaka?
Safi kabisa.
Unaizungumzaje show ya leo na ofa pia?
Yaani bomba bomba vibaya mno.
Ndio maana umeshiriki, si ndio?
Ndio maana nimeshiriki.
Ni kitu gani cha tofauti ambacho umekiona?
Kitu tofauti tofauti ni kwamba leo ambacho nimekiona sawa. Kwamba mabinti wamejituma, wamekuja wengi.
Kwa nini umeona mabinti tu?
Wanaume ni kawaida, sio waviziaji, lakini mabinti wamejituma, wako wengi.
Wapo wengi.
Yeah.
Kwa show kama hizi zinapokuwa na mabinti wengi ndio zinakuwa na zinakuwa zimedamshi,
Ni kweli.
au sio?
Lazima zizamishe.
Wanakujua kama mzee nani?
Mimi naitwa Artist Linus.
Artist Linus.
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 Yeah.
Okay, karibu sana kwenye show mzee wangu, tuzidi kuenjoy.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Haya, asante sana.
Okay.
Haya mzee wangu. Poa. Eh bwana, kama unavyoona mambo yamezidi kudamshi kabisa. Niko na mwana mwingine hapa. Blaza, mambo ni aje?
Fresh inakuaje mwanangu?
Bomba kabisa, wanakufahamu kama nani?
Mimi nafahamika kama Len.com yani.
Len.com.
Yep.
Unaionaje show ya leo?
Da baba hajawahi kutokea hii hapa.
Kwa nini je kutokea?
Kwa sababu mshikaji siku zote umezoea anatoa show, analeta wasanii, anapiga disco. Leo kafanya bonge la surprise mwanangu. Yaani mtu anaingia atoa shilingi 3000, mwisho wa siku anapata bia mbili, anakula msosi wa kutosha mwanangu.
Wewe mwana, ni kinywaji gani ambacho unapendelea kunywa sana kwenye sehemu kama hizi?
Da Castle mwanangu.
Ni kitu gani kikubwa ambacho umekifanya mwaka 2020 alafu ni cha kijinga?
Da mwanangu usingizi tu mwanangu.
Unapenda sana kulala?
Da sijajua mwanangu sawa. Aliko mwanangu sijajua.
Au sio? Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Nipo na Leni hapa. Unawashauri nini wana ambao wameshahudhuria kwenye show leo?
Da mwanangu mimi nadhani kama tumehudhuria hapa, mwisho wa siku tupige starehe, lakini najua maisha yanaendelea.
Au sio?
Tunavotoka hapa tuangalie nini tumefeli, nini tulichokifeli mwaka jana na tunachokianza leo, yani mwisho wa mwezi na mwisho wa mwaka. Najua tujipange zaidi au wasemaje mwanangu?
Ndio hivyo mwanangu. Mwaka 2021 umepanga kufanya kitu gani kikubwa sana cha tofauti?
Da mwanangu macho wataona hao wenyewe, siwezi kusema, unajua wachai wengi.
Au sio? Okay, asante sana. Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Shout out sana.
Haina kweli.
Bwana, mambo ni aje? Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Leo tuko kwenye happy birthday ya mkurugenzi wa Eagle Entertainment. Kama unavyoona watu wamedamsh, watu wameamsha amsha, kuna shamla shamla kama hivi. Niko na blaza mmoja hivi bana, ni aje?
Eh bana, nilikuwa poa.
Aseko good kabisa mwanangu.
Niko sawa mwanangu.
Leo happy birthday imekaaje au hii sherehe imekaaje upande wako?
Ah, mimi mwenyewe naizungumzia kama mmoja wa wahusika hapa. Naona mambo yanaenda vizuri sana. Naona show inaenda kuwepi, yani zaidi ya nilivyokuwa nafikiria. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu amejalia. Naona mambo yanaenda vizuri.
Hii show imekuwa na utofauti gani na show zingine?
I say hapa wilayani Sengerema hapa mkoa wa Mwanza, sasa kuona show kama hii. Naona vitu tofauti kabisa kwa sababu leo kuna watu wanajipatia chakula hapa ambacho ni kwa mtonyo wa kiasi cha shilingi 3000. Haijawahi kutokea.
Watu wewe kama wewe sasa unawazungumziaje watu ambao wanaandaa matamasha kama haya? Unawashauri waongeze ubunifu gani zaidi? Kama tunavyoona huyu blaza ameandaa ubunifu wa ofa, lakini pia unawashauri nini watu ambao wanaandaa matamasha kama waongeze nini?
Nataka niseme kitu kimoja ambacho cha maana sana. Eagle Entertainment ni zaidi ya matamasha hapa wilaya Sengerema. Kwa big up sana kwa Eagle Entertainment, sijawahi kuona mtu kama mwingine, hata kampuni kama nyingine. Hao wengine wanaigiza tu.
Hii ni show kali moja hatari sana.
Ni tukio gani kubwa ambalo umelifanya mwaka 2020?
La kwangu binafsi au kampuni ya Eagle Entertainment iliyolifanya.
Eagle Entertainment.
Eagle Entertainment 2020 imefanya tukio moja, ilikuwa ni Miss Kacha. Nayo pia ilifanya vizuri. Isitoshe hii hapa nayo imekuja kufanya vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo tunatarajia hata miaka kadhaa ijayo tunazidi kudevelop, tunafanya vitu vizuri zaidi.
Okay, asante sana ndugu yangu.
Okay, thank you.
Poa poa. Respect, hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. E bwana, kama unavyoona siku ya leo imedamshi hatari, watu wanazidi kupendeza. Leo ni mwaka 2021, mambo yanazidi kudamshi. Mimi ni Kiligo 24 na hii ni Ngoko TV. E bwana, mambo ni aje babu?
Mambo fresh kabisa.
Leo ni siku ya kuzaliwa mtu gani yani?
Leo tarehe 1 ni siku, sio siku ya kuzaliwa mtu. Leo ni siku ya kuanza mwaka mpya, tumeona mwaka mpya.
Hapo umetembelea kwenye sherehe ya nani yani?
Hapa tumetembelea kwenye sherehe ya Hasani Kuku. Hasani Kuku, mkurugenzi wa Ngoko TV.
Unaichukuliaje wewe show au ina tofauti gani na show zingine?
Hii show naichukulia kwanza ni kama pati moja nzuri sana, amazing, kwa sababu mimi naona licha ya kuzaliwa Hasani Kuku pia ametufanya watu tumekuja kupati, kwa sababu pia leo ni siku ya kuona mwaka mpya. Kwa hiyo tumepati, tumeenjoy naye kwenye siku yake ya kuzaliwa. Pia tunampongeza sana na hongera nyingi, Mungu amzidishie maisha marefu.
Hivi kwa mfano ikitokea sasa hivi hapa mtu akakwambia kwamba utengeneze tukio kubwa sana kwa siku ya leo, utatengeneza tukio gani?
Mimi mtu akiniambia nitengeneze tukio kubwa kwa leo, labda nitafanya burudani tu ya mziki kwa ajili ya kumpongeza blaza yangu bwana Hassan Kuku, kwa sababu pia mimi nafanya mziki. Kwa hiyo burudani yangu kubwa mimi naweza labda nikamfanyia mziki labda wa kumpongeza kwa siku yake ya kuzaliwa, Mungu ampe maisha marefu.
Unawashauri nini Eagle Entertainment waongeze nini mwaka 2021? Maana mwaka 2020 tumemaliza na sasa tunaingia kwenye mwaka mpya. Unawashauri nini?
Kwa mimi ninavyowashauri Eagle Entertainment ni waongeze juhudi na wazidi kumuomba Mungu ili aweze kuwafunulia, kuwapa mbinu mbadala za kufanya kwa ajili ya kuweza kuwajenga wateja wao ili wawe karibu nao kwa kuboresha vitu vyao na kuandaa vitu vipya, surprise kwa mashabiki zao, ili shabiki kila siku apate kitu kipya. Kwa maana shabiki anapopata kitu kipya ndio kila siku anapokuwa na hamu ya kukuona, ana hamu ya kutegemea leo nikienda Eagle Entertainment nitapata nini. Kwa hiyo unapomletea shabiki kitu kipya ndio mwanzo wa shabiki kukukubali na kukuzoea. Kwa hiyo hata utakapofanya kitu, shabiki atakuwa na wewe moja kwa moja anakuunga mkono.
Okay, asante sana. Huyo alikuwa ni Zoti Nyota na mimi ni Kiligo 24 Ngoko TV. Kama unavyoona leo ni siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021 na tumeuvuka mwaka 2020. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuvusha mwaka 2020 na kuingiza katika mwaka wa 2021. Pamoja sana, mimi ni Kiligo. Shout out. E bwana, kama unavyoona siku imezidi kudamshi, watu wanazidi kupendeza, watu wanazidi kumiminika hapa ukumbi wa Mahengela kwa ajili ya kudamshi pamoja. E bwana, mambo ni aje bro?
Safi, mambo yanaenda fresh.
Shwari kabisa. Wanakufahamu kwa manani?
DJ Mark ndio.
DJ Mark. Hem tuelezee unyama wako ukoje?
Unyama wangu mimi katika kazi yangu inategemea na watu wenyewe wako vipi. Mimi wanaenda na cheza na fikra za watu. Nikiona wako hivi na mimi nawapeleka hivi kusudi waende kwenye mstari ambao unatakiwa.
Ni kitu gani kilikupelekea mpaka ukawa DJ?
Kitu ambacho kilinipelekea mipaka nikawa DJ, kwanza babangu alikuwa, wakati mimi nakuwa, babangu alikuwa anauza, anahusika na mambo ya muziki, alikuwa anauza tepu, akatoka kwenye tepu, kaenda kwenye CD, katoka hapo, kaanza kuuza maredio, mara speaker, mamixer. Sasa kwa sababu ni mtu ambaye nimezaliwa mle, nikajikuta na mimi mwenyewe nimeshadumbukia ndani.
Kwa hiyo wewe ni mlisi.
Yaani tuseme kama vile mimi ni mlisi mpaka sasa.
Yani wewe na DJ ni dam dam.
Dam dam.
Au sio?
Ndio.
Eagle Entertainment wenyewe wamehusika vipi wewe kwenye kupandisha au kwenye kukuza?
Igo kama Igo, maana mwanzo kabisa wakati Igo inaanza mimi nilikuwa bado mdogo na nilikuwa ni mtu wa kuzamia party za Eagle Entertainment. Hata kuku mwenyewe anajua. Wakati mwingine anakupiga stop kabisa, hakuna kuingia, kwa sababu mara nyingi walikuwa wanafanyia kwenye ukumbi ambao mzee alikuwa amekodi pale. Sasa mimi nilikuwa nakuja kama vile, kwa sababu si ukumbi wa nyumbani, nitaingia. Ile ukikutana na kuku anakupiga stop hivyo hivyo, hatimaye nikaanza na mziki, kupiga mziki, hatimaye mpaka leo mimi niko na kuku. Ndio hivyo. Kwa mfano sasa hivi niko Kahama, anakuwa nani ananiita nakuja, kwa sababu ni nyumbani, nakuja nafanya kazi. Baada ya kumaliza kazi Ondoka zangu.
Eagle Entertainment ni kampuni ambalo linakuza vipaji hapa wilayani Sengerema.
Ndio.
Unawashauri nini au unawaambia waongeze kitu gani katika kukuza wasanii hapa Sengerema?
Kwa Eagle Entertainment katika swala la kukuza vipaji na wasanii hapa Sengerema tumefanya naye, lakini nasikitika baada ya mimi kuwa nimeondoka kwenda Kahama, sikujua kama umetokea upungufu gani, hatimaye ile talent search ikawa imesimama. Lakini kwa sasa hivi tunakuja tumejipanga, kwa sababu mimi mwenyewe niko mbioni kurejea hapa, nakuja kuanzisha kambi hapa hapa nyumbani. Kwa maana hiyo natumaini tutaenda vizuri na tutaanzisha tena. Na kipindi hiki kama unavyoona, zamani tulikuwa hatuna teknolojia kama hizi, ila kwa sasa kwa sababu zimekuwepo teknolojia, najua tutafika mbali. Kwa hiyo na imani tutafanya mambo makubwa zaidi na mengi zaidi. Kwa hiyo watu wasubirie tu yale ambayo tulifanya kimakosa. Kwa sasa hivi tumeshajifunza vitu vingi, kwa maana hiyo tutarekebisha mambo mengi tu nadhani. Mambo hakuna kitu ambacho kitakachokuwa kimeharibika.
Nyie huwa mmebezi sana kwenye kunyanyua vipaji gani?
Sisi tuko katika kunyanyua vipaji, yani ni wale wanaohusika na kuimba na wale wa kusheki, wa kucheza wale. Katika kuimba haijalishi unaimba kwaya, unaimba bongo flava, unaimba asili, ni wewe na uwezo wako na kutegemea utapata vipi washabiki wako. Kwa maana sisi katika vipaji tuko katika sekta mbili, kuimba na kucheza. Uimbaji ni kitu chochote unachoweza kuimba wewe, ili mradi watu wakakisikia. Sisi tunahusika na hivyo vitu. Hatuchagui, yani hatuchagui katika kipaji wa kuimba. Ni yeyote anayeweza kuimba chochote akaeleweka kwa watu, tunaenda nao.
Okay, asante sana. Watu wajiandae tu kwa ajili ya kuendeleza matamasha yetu ya kusaka talent. Lakini leo ni siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Ni siku ambayo anazaliwa mkurugenzi wa Eagle Entertainment. Unaionaje hii show, imekaa na tofauti gani?
Hii show kwa show ambazo mimi nishawahi kufanya katika kampuni ya Eagle, kwanza hii show ni ya kipekee. Kwa sababu gani? Haijawahi kutokea hata siku moja tukafanya party kama hii hapa, au haijawahi kutokea sherehe yoyote yenye party kama hii hapa. Mtu analipa 3000 anapata bia mbili na nyama choma vile vile anapata. Kwa Eagle Entertainment imekuwa ni kama ya kwanza kwa Sengerema yote. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi bado muda uko chini, ni saa 4 tu, lakini watu tayari ndani wamesha shine vibaya. Kwa maana hiyo ni party ambayo ni ya kipekee na haijawahi kutokea Sengerema nzima toka tumeanza burudani.
Okay, asante sana. Mimi ni Kiligo 24 na hii ni Ngoko TV. Karibu sana tujumuike pamoja kwa ajili ya kudamsh, kwa ajili ya kuamsha vibe. Brother, asante sana. Wape watu neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni kwamba tuzidi kuisupport Eagle Entertainment katika vipaji na kazi anazozifanya hivi, na ni ili kusudi tuweze kumpa moyo na yeye kuendelea kutupa burudani, sababu hakuna ambaye mtu mwingine ambaye anaweza akaleta burudani kama Kuku Eagle Entertainment, pamoja na bosi wangu ambaye tuko naye hapa na sound ya LKPS, pamoja na washikaji zangu, wadogo zangu, ma DJ wenzangu, More Than DJ, tunaendelea kushirikiana na Eagle. Kwa maana hiyo watu wote naomba tumshike mkono Hassan Kuku aendelee mbele na mbele zaidi.
Okay, asante sana brother kwa sababu umeongea maneno ya busara. Kilichopo tu ni vijana wenye talent, mjiandae kwa ajili ya kuja kunyanyuliwa, na kikubwa ni nidhamu tu ndio inatakiwa, na ili kusudi iweze kukufanya ufike mbali. Pamoja sana. Eh bwana blaza, mambo ni aje?
Mambo poa sana.
Show ya leo imekaaje blaza? Maana umeandaa kwa shamla shamla na watu wamepokea vizuri. Unawaambia nini wana?
Eh bwana, mimi kama unavyojua siku zote mimi napenda sana nifanye vitendo kuliko maneno mengi. Ambacho naweza kusema ni kuwashukuru mashabiki wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kunisapoti, kusapoti shughuli yetu hii. Kiukweli mpaka sasa hivi hakuna mapungufu ambayo yamejionyesha kusema kwamba haya ni mapungufu makubwa sana kwa kiwango hicho.
Na mwaka 2020 umeisha, lakini pia tumeingia kwenye mwaka 2021. Kuna mambo mengi ambayo umeyafanya huko nyuma mwaka 2020, lakini pia kuna mambo ambayo unatarajia kuyafanya mwaka 2021. Unaweza kutuambia umejipanga vipi kwa ajili ya kutuletea vitu vipya sisi wana Eagle Entertainment?
Kama unavyojua nimekaa muda mrefu sana bila kufanya matukio kama haya. Kwa hiyo hii event ya leo ilikuwa ni mpango wa kuzindua shughuli nyingi ambazo zinakuja kufanyika mwaka huu 2021. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mkakati ambao ninautumia kama mpango kazi wa mwaka 2021. Kwa maana hiyo mwaka 2021 kuna vitu vingi sana vikubwa ambavyo vitakuja kutokea katika wilaya yetu hii.
Kuna matamasha mengi ambayo unayaandaa blaza.
Ni tamasha gani kubwa ambalo wewe unajua kuna mengine watu ni matamasha ambayo ni chombeza, lakini tamasha gani kubwa ambalo wewe una respect na uwezi ukaliacha? Yaani ni idea ambayo ulianzisha na uwezi ukaiacha kamwe.
Nimekuwa na idea nyingi, nimetengeneza idea ya Miss Culture, nilikuwa na mashindano ya vipaji katika wilaya hii, lakini pia nimekuwa na event nyingi nyingi sana kusema ukweli, kwa sababu kama ni matamasha nimefanya mengi, kama ni wasanii nimefanya na wasanii wengi sana. Kwa maana hiyo mimi kwa kweli naweza kusema nashukuru kwa hatua ambayo nimeifikia mpaka sasa hivi.
Tamasha gani ambalo unalikubali sana?
Tamasha ambayo nalikubali sana, tamasha ambayo nalikubali sana ni Miss Culture ya kwanza kabisa ambayo tumewahi kuifanya mwaka 2004 2005 kitu kama hicho. Naikubali sana ile kwa sababu ilikuwa ni bonge ya show kubwa, lakini show nyingine ilikuwa ni ya Ben Pol, ilikuwa ni show kubwa sana.
Ni idea gani ambayo umeandaa sasa kwa ajili ya kuzidi kuikuza Miss Culture?
Nimekuwa na idea nyingi kwa sababu mwaka jana na mwaka jana mwaka juzi sijafanya event ya Miss Culture. Ila Mungu akijalia mwaka huu tunatengeneza mipango mizuri, sababu swala la Miss Culture ni tofauti na show zingine hizi. Miss Culture inahitaji kuwa na sponsor wengi ambao watasaidia kupush ile event, tofauti na kutegemea hela ya mfukoni. Mwisho wa siku mnajikuta mbele ya safari mnaenda kulaumiana. Kwa maana hiyo nimejipanga na mipango mingine naiweka kama siri ya kampuni, lakini baadaye soon mtaanza kuona nimejipanga kwa kiwango gani.
Miss Culture kama Miss Culture ina utaratibu wake, ina utaratibu gani? Ina tarehe zake ambazo ni lazima ikifika tarehe lazima iwe kama Miss Culture, au ina siku zake, ina mwaka zake yani?
Miss Culture bado hatujaitengenezea tarehe rasmi, isipokuwa huwa tunaangalia season ipi imekaa vizuri, na tumekuwa tukifanya Miss Culture kama mbili ambazo tumezifanya kipindi cha msimu wa mvua. Sasa ile nao imekuwa ni issue ambayo imenifanya nikae nijipange upya kwa ajili ya kuangalia kipindi cha kiangazi ndio tuwe tunafanya Miss Culture, kwa sababu tulikuwa tunafanya kipindi cha masika kwa sababu tulikuwa tunapishana na msimu wa Miss Tanzania, lakini sasa inabidi tuangalie ni namna gani tunaweza tukafiksi hapa katikati katika kipindi ambacho hakuna mvua nyingi.
Unawaambia nini wadau ambao wameitembelea leo siku ya hii show ya leo? Unawaambia nini au unawapongeza au unawashukuru kwa kipi?
Kwanza mpaka sasa hivi nawashukuru kwa nidhamu walioonyesha, kwa utulivu walioonyesha, lakini kubwa ni kwa kuja kunisapoti. Mimi nawashukuru sana kwa sababu wamekuja kunisapoti kwa wingi. Ni heshima kubwa kwangu na kwa kampuni yangu.
Okay, asante sana. Hii ni Ngoko TV na mimi ni Kiligo 24. Nilikuwa na mkurugenzi wa Eagle Entertainment ambaye ndio siku yake leo ya kuzaliwa. Watu tumekuja kumshika mkono, tumekuja kumuunga. E bwana nizamu ikuongoze ili kusudi tumalize show vizuri. Blaza, wape neno la mwisho wadau.
Neno la mwisho nafikiri ni kuishukuru tu timu yangu ambayo imehusika katika kuhakikisha hii shughuli inafanyika. Lakini pia nishukuru channel hii ya Ngoko TV kwa kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo kila kitu nafikiri kitafanyika katika mpango mzuri. Watulie, wawe na discipline ya show, wasifanye mavurugu ambayo hayana maana. Lakini pia tumekuwa na ulinzi kama umeona, tumekuwa na ulinzi mkubwa sana, askari muda wote wanazunguka hapa, wanaingia ndani, wanafanyaje. Kwa maana hiyo mimi nashukuru sana jeshi la polisi, wamehakikisha shughuli kama hii inafanyika na inakwenda kuisha ikiwa salama salimini.
Okay, asante sana. Kiligo 24 in Ngoko TV. Shout out.